Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Shovi. Ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena nakuletea habari ambazo zinaendelea kukick hapa mjini. Moja ya kitu ambacho ninachoenda kukuletea leo ni kuhusiana na tamko alilolitoa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuhusiana na walimu kusafiri kwenye vyombo vya usafiri bure na kwa kutumia ID maalum.
Ya kwamba sasa kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 3 walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari watasafiri bure kwenye vyombo vya usafiri katika mji wetu wa Dar es Salaam.
Leo hii tutakwenda kuzungumza na walimu mbalimbali wa shule ya msingi Mbezi, tuko maeneo ya Mbezi. Kwa tutakwenda kusikia maoni yao, wanazungumzia vipi na wao wamelipokea vipi swala hilo. Baki na mimi hapa Global TV, tuiguse jamii. Mwalimu, sijui kama umesikia tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni
Tamko, sijui tamko lipi mtangazaji?
kuhusiana na walimu kusafiri kwenye vyombo vya usafiri bure wakiwa na kitambulisho maalum.
Aha, swala hili ni zuri sana, sio baya. Mkuu wa wilaya ana nia njema kabisa kwa walimu. Kwanza tunampongeza kwa ujasiri wake wa kuweza kutuona walimu jinsi tunavyopata shida ya usafiri, ukizingatia kwamba walimu wengi wanatoka mbali na maeneo ambayo wanafanyia kazi. Kwa hiyo kama changamoto hiyo, kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutufikiria ili kutupunguzia makali ya maisha. Lakini pamoja na hayo, mimi nafikiria hiyo ni mbinu mojawapo ya serikali ifikirie zaidi, badala ya kutupa hiyo vitambulisho, tupewe posho ya nauli ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri.
Huyu ni mwalimu wa darasa la saba, umeweza kumsikia maoni yake. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuhusiana na walimu kusafiri kwenye vyombo vya usafiri bure kabisa bila kutoa nauli, bila kulipa nauli yoyote. Endelea kubaki na sisi, tunaendelea kuzungumza na walimu tofauti tofauti kwa namna moja ama nyingine. Unaitwa mwalimu nani na unafundisha darasa la ngapi?
Naitwa Mwalimu Eva Chiwangu, nafundisha darasa la pili.
Mama, kuna tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambao amelitoa kuhusiana na walimu. Ile tamko sijui umeweza kulisikia?
Ndiyo, nimelisikia.
Okay, nini maoni yako au umelipokea vipi tamko hilo la mkuu wa wilaya ya Kinondoni?
Kwa kweli nimelipokea kidogo kwa changamoto nyingi, kwa sababu lingekuwa kama tamko ambalo halimpi muda maalum mwalimu wa kupata ule usafiri, yani wa kuwahi kazini na ule wa kutoka kazini, kwa sababu walimu wengi wana shift, wengine wanaingia mchana. Sasa je, watakaoingia mchana itakuwaje? Kwa sababu imeambiwa kuanzia saa 11 mpaka saa 12, saa 11 mpaka saa 2, na wale wa na muda wa kutoka ni saa 9 mpaka saa 11. Hapo kidogo kumekuwa na changamoto na utata kwa kweli. Mimi kama mwalimu ndio, lakini sikupendezewa sana na ule muda ambao tumewekewa.
Na muda tuliokubaliana ni kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2. Hatutegemei saa 3, saa 4, saa 5 mwalimu anaenda shuleni, kwa sababu tunaamini huo muda ni muda wa vipindi. Kwa hiyo kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2 kamili wataingia kwenye usafiri.
Moja kati ya silaha maalum duniani mimi naweza nikasema ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anayetoa madaktari, mwalimu ndo anayetoa marais, mwalimu ndo anatoa kila kitu. Unaposema elimu bila mwalimu ni sawa na kitu ambacho kama hakuna, kwa sababu mwalimu anapoingia darasani na kuelekeza kitu fulani, unapata kuelewa na kupata ujuzi. Mwalimu ndo kila kitu. Let's say kwa mfano umeingia darasa la kwanza hujui kusoma wala kuandika. Unapoingia kwa mara ya kwanza unakuwa hujui chochote. Mwalimu anaanza kufundisha A, E na mpaka unaelewa kusoma na kuandika. Kwa hiyo mwalimu ndo kila kitu, mwalimu ndo ngao. Ni leo hii tuko shule ya msingi Mbezi, tunaendelea kuongea na walimu tofauti tofauti. Pembeni yangu niko na mwalimu pia, utaenda kusikia maoni yake, mawazo yake kuhusiana na tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuhusiana na walimu kusafiri bure kwenye vyombo vya usafiri kwa kutumia kitambulisho maalum. Karibu sana mtazamaji wa Global TV. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi.
Asante.
Labda unaweza ukatuambia wewe ni mwalimu unaitwa mwalimu nani, unafundisha darasa la ngapi na pia unafundisha somo gani?
Kwa jina naitwa Mwalimu Filipina Rimoi, nafundisha darasa la 7 sayansi pamoja na Kiingereza.
Nashukuru sana mwalimu, nakuona kama vile unaweza kuigiza hiyo.
Kiasi.
Kiasi. Nimekuona. Huyu mwalimu bwana ana fani ya kuigiza. Kwa hiyo inabidi tumtafutie. Wakina Shamsa Ford walipo tutamtafuta, tutamuingiza mwalimu. Mwalimu, mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuna tamko alilitoa kama Jumapili iliyopita. Unaizungumziaje tamko hilo? Kwanza umelisikia hilo tamko?
Hilo tamko nimelisikia.
Unalizungumziaje mwalimu?
Kusema kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Makonda kwa kutufikiria sisi walimu. Lakini tunakumbana na hali ambayo kidogo tunapata hofu kwamba tutakapokuwa tunapanda vile Vyombo vya usafiri. Tofauti na wenzetu ambao ni wanajeshi na mapolisi, wao tayari ni walinzi wa amani. Walimu wenyewe tuko kwenye sekta ya elimu, kidogo itatusumbua kwenye hivyo vyombo vya usafiri, kwa sababu utakuwa unaonyesha kitambulisho na kila kondakta, dereva na hata wale ambao walikubali hilo swala kwamba watatusafisha bure, haileti picha nzuri sana. Kwa hiyo maoni yangu, tungemwomba Mr. Makonda kama kuna uwezekano aweze akatusaidia labda hiyo hela ambayo angeenda kuwafidia labda wale wenye vyombo vya usafiri, atuingizie kwenye mishahara yetu kama shilingi 10,000, 20, 30, hata sisi tutajisikia kwamba tumesaidiwa na tumejulikana kwamba na sisi tuna umuhimu kwenye taifa la leo.
Asante sana mama. Mtazamaji wa Global TV, huyu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya darasa la 7, anafundisha science. Umeweza kumsikia kaongea maneno mazuri sana sana sana. Lakini pia wewe mtazamaji unaweza ukanipa maoni yako, unaweza ukanicheki on Instagram @Shorvin, ukaandika chochote kile ambacho unajisikia kuhusiana na kauli ya mheshimiwa kuhusiana na walimu kusafiri bure kwenye vyombo vya usafiri, na mimi pia naweza nikasoma comment zako hapo hapo. Tuko shule ya msingi Mbezi, bado tunaendelea kuongea na walimu tofauti tofauti. Umeweza kumsikia maoni ya mama hapa pia, lakini mama pia mwalimu wangu pia ni msanii. Tunaweza tukafanya movie kama vipi. Mtazamaji wa Global TV, tuendelee kuwa pamoja. Mtazamaji, mtoto kama mtoto ukichukulia kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, akifundishwa kwa vitendo ndivyo jinsi anavyoelewa zaidi. Kama unavyoona, hii ni ofisi ya mwalimu mkuu, kuna vitu ambavyo vinafundishwa kwa vitendo. Unaweza kuona hapa ni picha ya mkono, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafundishwa kwa kutumia vitendo. Hapo ndipo mtoto anaelewa zaidi. Niko ofisi ya mwalimu mkuu, tutakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni, naye anazungumzia vipi, amelipokea vipi na lina athara gani na faida gani kwake. Mtazamaji wa Global TV, baki tumsikilize mwalimu anasema nini kuhusiana na tamko hilo. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Nzuri za kwako?
Salama, pole na majukumu.
Tunashukuru sana. Pole nawe pia kwa majukumu mazito ulionayo ya kuelimisha jamii.
Asante, karibuni sana.
Asante, kwa sababu nasema kwamba unapoelimisha mtoto, unapoelimisha watoto na kwamba umeelimisha jamii kabisa.
Ndiyo, unapoelimisha mtoto maana yake umeelimisha jamii, haswa watoto wa kike. Ingawa sisi tunasema kwamba tunajipendelea, lakini ni kweli watoto wa kike wanatakiwa wapewe kipaumbele.
Okay, mwalimu, labda unaweza kutuambia wewe ni mwalimu nani na cheo chako labda hapa shule ya msingi Mbezi?
Naitwa Mwalimu Asha Mkomwa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbezi.
Okay, nafurahi sana kufahamu.
Asante, karibu.
Kama wiki moja zilizopita mkuu wa wilaya ya Kinondoni alitoa tamko kuhusiana na walimu. Sijui tamko hilo umelisikia mama?
Ndiyo, nimelisikia.
Okay, unaweza unalizungumziaje na vipi mapokeo yako?
Mimi tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni nimelipokea vizuri kwa kweli. Unajua, unapopewa, tunasema ukipewa nusu usitaki upewe kamili, kwamba lile tamko alilolitoa mkuu wa wilaya ni mtazamo wake yeye, yani ni yeye kama yeye kwamba aliamua kutoa, yani Waswahili tunasema ni ofa, yani kwamba ni kama ametoa upendeleo kwa walimu, ameona hali ya usafiri ilivyo ngumu katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa wilaya yake ya Kinondoni. Kwa hiyo ametoa yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni jambo zuri, yani yeye alikuwa na lengo zuri sana. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni alikuwa na lengo zuri kwa walimu.
Okay, kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako kwa namna moja ama nyingine unaona kwamba ni faida kwenu?
Ndiyo, ni faida, kwa sababu mtu anapoamua kwamba amejua una tatizo fulani akalifahamu, ukaona kwamba anaamua kuchukua hatua, basi ni jambo jema.
Mtazamaji wa Global TV, umeweza kumsikia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbezi, ameweza kuongelea mengi mengi sana. Umesikia maoni yake ni mazuri mazuri sana. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kuelimisha na ameweza kutoa kile alichokuwa anakiwazia kuhusiana na tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Ni maoni ambayo umeweza kusikia kutoka shule ya msingi Mbezi. Walimu tumeongea nao, umeweza kusikia mengi mengi maoni yao, mawazo yao, jinsi wanavyofikiria na mapokeo yao pia kuhusiana na tamko la mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuhusiana na usafiri kwa walimu uwe bure kabisa. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Shorvin. Umesikia mengi, lakini pia unaweza ukanicheki Instagram kuacha maoni yako. Wewe pia unazungumzia vipi kuhusiana na swala hili @Shorvin, SHORVINEY. Tukutane tena next time Global TV. Bye.